Karibu sana tuendeleze darasa letu, tujifunze neno la Mungu. Ni mambo mengi ambayo tutakwenda kujifunza, lakini kama nilivyokuahidi kwamba sitachukua muda wako mwingi sana kukuchosha, lakini pia lazima tujifunze kwa sababu tunagundua mambo mengi tusiyoyajua kwa njia ya kujifunza. Kwa hivyo tukikaa bila kujifunza neno la Mungu, tutakuwa tunapoteza mambo mengi. Na kulingana na mambo yale tuliyokwenda kueleza, mambo kama 7 hivi ambayo tulisema: kutangaza Injili, agizo kuu, shauku, kuwa na shauku kwa waliopotea, manake kuwa na shauku ya kuwafikia watu ambao wamepotea. Tumesema kwamba tutajifunza pia Roho Mtakatifu na umisheni, manake Roho Mtakatifu na kazi zake katika umisheni. Tutajifunza pia wito wa Mungu. Pia tumesema tutajifunza kuhamasisha kwa ajili ya umisheni, manake uhamasishaji. Tutajifunza pia maombi na vita ya kiroho. Na tunapokwenda kuanza na habari za kutangaza Injili, habari za kutangaza Injili, kuna jambo ambalo tunatakiwa tulielewe kwamba Paulo anasema neno moja nzuri sana kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wake wa 16. Nitasoma kwa haraka haraka. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 anasema, Paulo anasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Haleluya! Huyu ni Paulo anatueleza kwamba yeye haonei haya Injili. Lakini sio Paulo tena anayezungumza, bali huu ujumbe ni kwangu na wewe unayenisikiliza, kwa sababu watu wengi huwa wanahisi haya au aibu kushuhudia habari za wokovu, kushuhudia habari za wito wao, kushuhudia habari za ufalme wa mbinguni. Unakuta watu wengi wanahisi haya, aibu, na kuona kwamba nikionekana mimi ninashuhudia habari za uzima wa milele, so nitaonekana mimi ndo nimeokoka sana. Lakini wacha watu wakuone hivyo, ikiwa kama ndivyo ulivyo, ni jambo njema sana, lakini usikose kushuhudia habari za ufalme wa mbinguni. Sasa jambo la maana sana tunapokwenda kujifunza habari za kutangaza Injili, Paulo anasema nini? Anasema yeye haonei haya kutangaza Injili kwa sababu kwanza ni uweza wa Mungu, alafu pili ule uweza wa Mungu unaleta wokovu. Unaona? Kwa hivyo kuna mambo mawili, kuna uweza wa Mungu alafu kuna wokovu pale. Kwa hivyo kumbe tukitangaza Injili, tukitangaza habari njema ya Injili, tunawaletea watu uweza wa Mungu uletao wokovu. Na hii neema ya wokovu si kwa watu binafsi, si kwa kabila fulani, sio kwa taifa fulani, ni kwa watu wote. Hii ni kwa watu wote. Haleluya. Sasa inakuwaje kwa wewe ambaye umebahatika kuwa na wito wa kutangaza habari njema? Jambo la kwanza unatakiwa uwe umejazwa na Roho Mtakatifu ili uweze kuhubiri Ili uweze kuhubiri ujumbe wa umisheni kwa ufanisi kabisa, maana yake kwa usahihi, ujumbe ambao umebeba ukweli wa Injili, ni lazima uwe umejaa Roho Mtakatifu. Ni lazima uwe umejazwa na Roho Mtakatifu. Na hiyo utaikuta sana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, inaeleza namna gani mitume walivyojazwa na Roho Mtakatifu. Mitume walijazwa na Roho Mtakatifu, na walipojazwa na Roho Mtakatifu ndiposa wakapokea nguvu na vipawa vya kuweza kuhubiri habari njema ya wokovu, kuhubiri Injili. Kwa hivyo inawezekana ukawa mhubiri wa Injili lakini bado haujajawa na Roho Mtakatifu. Hiyo inawezekana, kwa sababu watu wengi hufanya hiyo parasantima. Watu wengi hufanya hivyo kwa kuiga wengine wanafanya. Watu wengi wanafanya hivyo kwa sababu kamati ya kanisa ilikaa chini na wakamchagua, sasa wewe bwana utakuwa mwinjilisti wa kanisa hili. Na huyo mtu akajipata tu hapo ndani anakuwa mwinjilisti wa kanisa na anatakiwa sasa ahubiri, lakini anafanya hivyo hajajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kitu ambacho utagundua kwamba utakutana na changamoto nyingi katika huduma hiyo, halafu utaanza kuwa na maswali mengi na hayo maswali utakosa majibu. Lakini jibu sahihi ni kwamba unapoanza huduma ya mhubiri wa Injili, jambo la kuzingatia sana ni uhakikishe umejazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Narudia, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hivyo jambo la kuzingatia sana wewe kama mhubiri wa Injili ni lazima uhakikishe umejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia mstari ule wa 14 utaona jambo la msingi sana ambalo Petro Roho Mtakatifu alimtumia siku ile. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Ni saa 3 ya mchana. Wakati ule walipojazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alimpatia Petro ujasiri wa kusimama na kueleza watu ukweli wa mambo, kwa sababu wale watu waliokuwa kando au pembeni ya mitume wakati ule wa ujazo wa Roho Mtakatifu, wao walifikiri kwamba watu wale au mitume walikuwa wamelewa, lakini Roho Mtakatifu ambaye alikuwa amejaa ndani ya Petro akamkumbusha jambo moja kwamba ninyi watu mmesahau kwamba hivi ni saa 3, na kulingana na sheria ya nchi hairuhusiwi mtu kulewa pombe muda wa saa 3 asubuhi. Muda wa saa 3 ni muda wa kila mtu anaenda kazini kutafuta riziki. Anaenda kazini kutafuta riziki. Kwa hivyo muda huo ni muda ambao walifikiri kwamba watu wale walikuwa wamelewa. Ukaendelea pale chini utaanza kuona maelezo ya Petro kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Watu wale walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu kweli kweli. Kweli kweli. Mstari wa 4 Sura ya 4 mstari wa 8, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wake wa 8. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo njema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu. Hii inamaanisha nini? Andiko hili nimelisoma kwa makusudi kabisa kuonesha ujasiri ambao Petro alikuwa nao wa kushuhudia ukuu wa Yesu Kristo na matendo yake makuu anayotenda kwa watu, ili watu waamini kwamba yule aliyesulubiwa anatenda kazi. Na kama mnaona huyu kiwete amesimama, amesimama ni kwa sababu ya nguvu ya jina lile la Yesu, Yesu yule mliyemsulubisha msalabani. Kwa hivyo Petro alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, na katika ule ujazo wa Roho Mtakatifu hakuwa na woga, alikuwa na ujasiri wa kusimama na kushuhudia neno la Mungu na kushuhudia makuu ya Mungu anayoyatenda Yesu Kristo kuwaponya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma 31 sura ya 4 Matendo ya Mitume mstari ule wa 31 anasemaje? Anasema hivi: hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Mimi kwa upande mwingine, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa upande mwingine silaumu watu ambao wanaofundishwa kwa kunena kwa lugha, kwa sababu kuna watu ambao wanafundishwa kunena kwa lugha na wachungaji wao na mitume wengine na manabii, wana madarasa ya kunena kwa lugha. Lakini andiko hili mimi linanifundisha hivi: hata walipokwisha kumwomba Mungu, mitume, kanisa la kwanza, walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kumbe mtu akijawa na Roho Mtakatifu, mtu akijawa na Roho Mtakatifu upata nguvu ya kunena neno la Mungu kwa ujasiri, ya kuhubiri kwa ujasiri, bila uoga, bila uoga, bila shaka. Lakini wahubiri wetu wa siku hizi, kwa sababu ya kukosa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, wanaacha kuzungumza ukweli wa neno la Mungu, wanaanza kwenda kwa kuhubiri matakwa ya watu. Manake wanahubiri yale ambayo watu wanayapenda. Alafu wakati wanahubiri yale ambayo watu wanayapenda, wakati wakiwa wanahubiri wanapigiwa makofi, watu wanafurahi, wanasema tumepata mhubiri kabisa. Kumbe mhubiri anahubiri tu mambo ya kuwafurahisha, na anafanya hayo ili watu wasikimbie kanisa. Anafanya hayo yote ili watu wasimuone yeye ni mhubiri mubaya. Lakini tusimame kwa neno la Mungu na tumuombe Roho Mtakatifu atujaze ujazo wake, ili tunene neno la Mungu kwa ujasiri, ili tuweze kuhubiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana akubariki. Tutaendelea wakati mwingine ili tujifunze mengi zaidi. Uniachie comment hapo kama haya mafundisho yanakusaidia na wapi ambapo ungependa tuweze kujikita sana katika mafundisho haya.
Lakini mimi najikita sana kwenye mafundisho ya umisheni, kufanya umisheni, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Ikiwa wewe utatamani sana kujifunza sana habari za umisheni, habari za umishonari, habari za kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, basi ni kuombe tu kwamba hii channel inakuhusu na itakufaa sana. Bwana akubariki na kutie nguvu. Tukutane tena wakati mwingine. Ukiwa na mahitaji niandikie kwa comment, tutaweza kuomba pamoja kwa private. Na Mungu akubariki na kutie nguvu. Amani ya Kristo iwe nawe. Amen. Amen.